Basi palipokuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika nchi iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, Ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadhaa wa kadhaa pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Enyi mataifa yote, msifuni Bwana. Enyi watu wote, mhimidini. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Maana fadhila zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Shangilia. Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohana. Siku ile Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, Msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja anaweza kumrudia Bwana, kila mmoja anaweza kutubu. Usimdharau mtu kwa kuwa dhambi zake zinaonekana, kwa kuwa tunaona ametenda maovu mengi. Kwa hiyo tunamdharau, tunafikiri Mungu hawezi kumuita. Mungu anamuita mtu wote kwa sababu ya upendo na huruma yake. Ndivyo alivyomuita mtu ambaye angekuwa wa mwisho, na yeye mwenyewe anasema mimi ni wa mwisho kati ya mitume, sistahili hata kuitwa mtume, lakini Mungu ameniita, alinitenga na kuniweka na kuniita kuwa mtume wa mataifa. Ni Paulo. Paulo alikuwa analidhulumu kanisa, alikuwa anawaua Wakristo. Paulo alikuwa muuaji, tutumie neno hili. Paulo alikuwa muuaji, lakini Mungu alimpenda, alimhurumia na alimuita muuaji awe mtume. Na kati ya mitume ni mtume aliyefanya kazi kubwa kuliko mitume wengine wote. Alianzisha jumuiya za Kikristo nyingi zaidi kuliko mitume wengine wote, lakini yule alikuwa muuaji. Kwa hiyo sisi hatuwezi, hatuna hata ruhusa kumdharau mtu kwa kuwa pengine ni kinyume na sisi kwa sasa. Yule mtu mdhambi sana, mtoaji wa mimba, mwizi, mbakaji, pengine hata anafanya vitu kinyume na maumbile, kinyume na utaratibu. Tunaweza kusema huyu hataona hata ufalme wa mbinguni, yaani huyu hamna kitu. Watu wa namna hiyo Mungu hajawahi kukata tamaa pamoja nao. Mungu anamuita mtu wote. Paulo tunaona katika sura ya kwanza, Kristo anakutana pamoja naye, anamwangusha kutoka katika farasi yake, yeye ambaye alikuwa anaenda kuwadhulumu wa Kristo baada ya kupewa ruhusa na kuhani mkuu. Na katika njia yake akijiamini na kiburi chake. Katika maandiko farasi ni ishara ya kiburi, farasi ni ishara ya mamlaka. Akiwa katika jitihada zake, kiburi chake, mamlaka yake, Mungu anamwangusha kwa kupitia mwanga. Mwanga ndivyo Mungu ataangusha pia kiburi chetu, dhambi zetu, kwa kupitia mwanga wake wa ufufuko, ili tuweze kukutana pamoja naye. Ndivyo Mungu atakavyoangusha pia mataifa, ili waweze kukutana na mwanga wake pia. Kwa tuzidi kuombeana, kwa kuwa Mungu hajakata tamaa na sisi. Katika Injili Yesu Kristo anatuambia tu asipokula na kuinywa damu yake hana uzima ndani yake. Uzima ni nini? Tunawaza kwamba uzima unapatikana katika mafanikio, katika kufaulu, katika kuwa mtu, katika kuwa na utajiri.
Yesu anatuambia uzima wa kweli unapatikana katika kupokea mwili wake, kula mwili wake na kunywa damu yake. Uzima wa kweli unatokana na Yesu Kristo, kuwa na ushirika pamoja naye. Mungu atujalie uzima katika Ekaristi tutakayopokea Kristo. Salini ndugu, ni sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Na kwa manufaa yetu sisi.
Na kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakusihi uvitakase vipaji hivi, uipokee na kafara hii ya kiroho, na utufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nanyi inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, ee Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa njia yake watoto wa nuru wanazaliwa katika uzima wa milele, na waamini wanafunguliwa makao ya ufalme wa mbinguni. Kwa kufa kwake tumekombolewa katika kufa kwetu, na katika ufufuko wake uzima wa wote umefufuliwa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha Pasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Jude, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Jude Tadei Ruwaichi na askofu msaidizi Heri Mcha Mungu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana,
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Bwana, tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu. Tunakusihi kwa unyenyekevu ili yale ambayo mwanao alituagiza tuyafanye kwa ukumbusho wake yatufae kwa kutuongezea mapendo yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu wapendwa, Mungu Baba Mwenyezi ametujalia Baba Mtakatifu mpya Leo wa 14. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya baba huyu mpya. Tumwombee Mwenyezi Mungu amjalie upendo, nguvu, neema na afya pia njema, aendelee kufanya utume wake, awe kweli mwakilishi wa Kristo, msaidizi wa Kristo katika kanisa lake na katika ulimwengu huu, awe kielelezo ya imani kwa Wakristo wote na kwa wengine wote. Baba Mtakatifu huyu anaitwa Roberto Prevost kwa jina lake, ni mzaliwa wa Marekani, Amerika, ila alifanya utume wake katika nchi ya Peru kama askofu pale kwa muda mrefu. Basi imempendeza Mungu awe Baba Mtakatifu. Kwa kweli nao furaha kubwa. Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia na tumwombee pia. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.